Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakati minas samai wal ardi walakin kadhabu. Walau anna ahla alqura, lau ingekuwa watu wa mji wowote hule wao, amanu, walimuamini Allah, wattaqau, wakamuogopa Mola wao, wakamcha Mola wao, jawabu lake la fatahana alaihim, tungewafungulia juu wao barakati minas samai, baraka nyingi kutoka mbinguni, wal ardhi, ardhini. Walakin kadhabu, lakini hawajaamini, wamekadhibisha. Kwa hiyo baraka hakuna. Hiyo njaa ni kwa sababu hiyo, shida ni kwa sababu hizo, maradhi ni kwa sababu hiyo. Walau anna ahla alqura, lau ingekuwa ahla alqura, watu wa mji wowote hule, uwe wangu uwe wako, amanu, walimuamini Allah, wattaqau, na wakamuogopa Mola wao, wakawa na takwa, basi la fatahana alaihim, tungewafungulia juu yao barakati. Jamani, kwa jamu barakati ni jamu mudhakkar muannath salim barakati, tungewafungulia baraka tele, minas samai, kutoka mbinguni, wal ardhi, na ardhini. Neema yani ingekuwa zachechemka kila sehemu. Hakuna. Kwa nini hakuna? Walakin kadhabu, lakini wameamua kukadhibisha. Kwa hiyo fa akhadhnahum, tunawakamata, kwa maana tunawaadhibu, bima kanu yaksibuna, kwa yale wanayoyachuma. Tuache ubabaishaji jamani. Basi angalau maneno kama haya yatoke kwa makafiri, si kwa Waislamu tusomao Qur'ani, tunaoswali hamsa salawati. Likitokea jambo tukafutia sababu nyingine. Kulitokezea tatizo la tsunami lile, sawa eh? Basi hatukujua kwamba Allah katupiga fimbo kwa sababu tumemkosa. Singizia kulikuwa na upungufu sijui kwenye madini gani baharini, si ndio wanasayansi au sio walivyosema? Maana hakuna watu wanafiki kuliko wao. Samahani, lakini imekuja sijui manake lile sijui kulitokezea sijui upungufu wa kitu gani sijui ni manake ndio imetokezea ile. Yaani kutatafutwa tu uzushi fulani hivi usingiziwe, sababu iwe ni hiyo, isiwe sababu kwamba ni fimbo ya Allah tumekera Allah. Patatafutwa tu singizio. Corona ni kwa sababu nini? Sijui tutasingizia nini corona, sijui nini. Lakini hatukosi cha kusingizia. Labda wa Marekani sijui wametengeneza. Sawa, hata kama wametengeneza, Allah ndio kawaambia kusudi kawafanya watengeneze ili atuadhibu kwa sababu ya hilo. Tunatakiwa turudi kwa Mola wetu. Hatukurudi, basi kinachofata mbele Allah atatuondoshea hapo. Kwa ili ya kutupurulia tuone sa mambo tambarare, ili tuje tuseme vile wajua maisha ndio kipindi kile kilipita kigumu, ndio kawaida, hata mwaka fulani ilipita hivyo hivyo. Tubweteke hivyo, tusingizie hayo. Sasa hapo kije kitu bakhta, Allah atustiri. Walau anna ahlal qura amanu, lau kama watu wa mji fulani walimuamini Mola wao, watakau, wakamcha Mola wao, la fatahana alaihim, tungewafungulia juu yao barakati minas samai ardhi, baraka nyingi kutoka mbinguni na ardhini. Walakin kadhabu, lakini wameamua kukadhibisha. Kwa hiyo fa akhadhnahum, tunawakamata tunawaadhibu, bima kanu yaksibuna, kwa yale wachumayo. Walau anna ahla hadhihi alqura, lau ingekuwa watu wa vimiji hii. Ipi jamani? Allah anachanganya eh? Tulisoma kwanza habari ya Nabii Nuhu alayhi salam, kama kumbuka, sawa eh? Na watu wake wakaangamizwa. Katoka Nuhu tukaja habari ya Nabii nani? Hudi, ndio eh? Tukaja Saleh, ndio eh? Tukaja Lut, tumemalizia na Shuaibu. Sasa walau ana ahla alqura, Hii ahlal qura hapa, yani lau kama watu wa miji hiyo tulioitaja hapo nyuma, eh? Lakini usilete hiyo maana ukasema nashukuru kumbe wetu haumo, au sio? Ni hiyo. Wanasema wataalamu wa tafsiri, al-ibratu bi umumi lafdhi la bi khususi sababi. Mazingatio yapatikanayo katika aya ni kwa kuenea katika maeneo yote, si kuhusisha sababu kwamba sababu inazungumzwa mji wa Luti, mji wa Nuhu, kwamba lao miji hiyo ya Nuhu na Luti na nani na nani wengeamini basi tungewafungulia. Si hiyo tu, na wakwangu na wakwako. Naam, walau anna ahla hadhihi alqura, lau kama ingekuwa watu wa miji hiyo, allati arsalna ilaiha rusulana, hiyo miji ambayo tumeipelekea mijumbe yetu, miji hiyo lau ingekuwa saddaku ma jaatuhum bihi, waliyasadiki yale waliyojiliwa nayo mambo hayo rusuluna, mitume wao, wattakau rabbahum, na wakamuogopa mola wao, bitarki lkufri, kwa kuacha kufuru, wal maasi, na maasi, wamtithali awamirihi, na wakafuata amri zake, la fatahana alaihim abwaba alkhairi, tungewafungulia juu yao milango ya kheri, min kulli jiha, tena tungeifungua katika kila kona. Walakinnahum, lakini wao, lam yusaddiqu, hawakusadiki, hawakuamini yani, walam yattaqu, wala hawakumuogopa mola wao, bal kadhabu, bali waliamua kukadhibisha, bima jaat bihi rusuluhum, kuyakadhibisha yale waliokuja nayo mijumbe wake. Kwa hiyo fa akhadhnahum biladhabi, tukawakamata kwa kuwaadhibu, fajaatan, ghaflatu, bisababi ma kanu yaksibunahu, kwa sababu ya yale waliokuwa wanayachuma, min alathami wadhunubi, kutokana na makosa na madhambi. Afa amina ahlul qura, hivi ndio wanajiona wako salama watu wa mji? Afa amina, hivi ndio wanaaminisha ya kwamba watakuwa salama ahlul qura, an yaatiyahum, ya kwamba haitowajia wao baasuna, adhabu yetu, bayatan, usiku, wa hum naimuna, wakiwa wamelala. Yani kwamba nyinyi mnamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, maonyo anakupeni kwa kukutieni adabu ya shida ya maisha, maradhi na vitu mbalimbali, bado nyinyi hamjataka kujijua na mkarudi. Allah anakupeni neema, mnaleta viburi kwamba walifikwa na watu waliotangulia kama haya, si ndio? Kwa mwajiona mko salama kwa sababu tayari mmeneemeshwa. Hivi mnajiona mko salama ya kwamba Allah hawezi kukuleteeni adhabu yake usiku mkiwa mmelala? Yani kukuleteeni adhabu mkiwa hamna habari kabisa. Manake usiku wao kazi yao kukoroma, hujui lipitalo. Kwa maana kukuleteeni adhabu mkiwa hamupo, mmeghafilika kabisa. Mnafikiri hawezi kufanya hivyo? Haweza. Afa amina ahlul qura, hivi ndio wanaaminisha watu wa mji fulani wowote wao kwamba wako katika amani, wataendelea kuwa na amani walionayo. Ayatiyahum ba'suna, kwamba haitakuja adhabu yetu, haitawajia adhabu yetu, bayatan, usiku, bata yabitu ni usiku, usiku, wahum naimuna, wakiwa wamelala. Au amina ahlul qura, au ndio wanaaminisha watu wa mji, an yaatiyahum, kwamba haiwezi kuwajia wao ba'suna, adhabu yetu, dhuha, hata mchana, wahum yalabuna, wakiwa kwenye michezo yao. Aweza leta katika zote, aweza kuleta usiku hamna habari, ataleta mchana, mna watu kwenye michezo yao, mwenye keram kwenye keram, mwenye mpira kwenye mpira, sijui kwenye karata kwenye karata, sijui mwenye mchezo gani kwenye mchezo gani. Mchana pia hawezi kuleta, mnaaminisha hivyo. Wahum yalabuna. Aw amina ahlul qura, hivi ndio wanajihisi, wanaaminisha, wanajiona kwamba wataendelea kuwa kwenye amani yao ahlul qura, watu wa mji fulani, an yaatiyahum basuna, kwamba haitowajia adhabu yetu dhuha, hata mchana, wahum yalabuna, wakiwa wanacheza.
Afaaminu makra Allah, hivi wanakwenda kujiaminisha na adhabu ya Allah kwamba hakuna adhabu. Afaaminu makra Allah, hivi wanajiona kwamba wako salama na adhabu ya Allah, kwamba Allah hawezi kuleta, hawezi kuwaadhibu wao. Fala ya'man makra Allah, hakuna anayejiaminisha na adhabu ya Allah illa alqaumul khasirun, isipokuwa mijitu iliyokula hasara. Hiyo ndiyo anajiaminisha kwamba hakuna adhabu, mie hawezi kuniadhibu. Lakini ambaye hajakula hasara, basi siku zote hajihisi kwamba yuko salama, atakuwa muda wote ana wasiwasi kwamba wakati wote Allah nikinifanya hivi anaweza akanipa adhabu wakati wowote. Afa aminu makara Allah, hivi mnakwenda kuaminisha na adhabu ya Allah kwamba Allah hawezi kukuadhibuni, mko salama, hakuna hicho kitu. Fala yamanu makara Allah, hakuna anayeaminisha na adhabu ya Allah kwamba hawezi kuadhibiwa, illa alqaumul khasiruna, isipokuwa watu waliokula hasara. Afaamina ahla hadhihi alqura, hivi wanaaminisha watu wa miji hii almukadhiba, waliokadhibisha, an yatiyahum adhabuna laila, haiwezi kuwajia adhabu yetu usiku, wahum naimuna, wakiwa wamelala, mustaghriquna fi rahatihim, wakiwa wamelala wametopea kwenye raha zao, wahuduihim, na utulivu wao. Maana usiku mfungua feni pengine umetulia, anapiga kitu hapo hapo, hawezi. Unafikiri? Awa aminu an yaatiyahum, hivi wanaaminisha ya kwamba haiwezi kuletewa wao adhabu na adhabu yetu, awala nahari, mwanzo wa mchana, wakati wa dhuha ule, wahum lahuna, nao wakiwa katika lahu zao, katika michezo yao, ghafiluna, wameghafilika, linshighalihim, wameghafilika kwa sababu ya pirika zao, biduniyahum, wanashughulikia dunia yao, hawezi kuletewa hivyo. Undhuru ila ma manahahumullah, angalieni kile alichokupeni Allah, minal imhali, kutokana kule kukupururieni kwenu. Hiyo ni neema, kukupururieni kwenu, kukuachieni mkaona mko kwenye amani mpaka ukahisi kwamba amie hakuna adhabu itakayokuja. Angalieni vizuri, ila ma manahahumullahu, hicho kipawa alichokupeni Allah, minal imhali, katika huko kuwapururia. Wa an'ama alaihim, na akawaneemesha bihi, minal quwwa, kwa kuwapa nguvu fulani, wa saata riski, na upana wa riski, istidrajan lahum, kwa ajili ya kuwapururia, kuwakamata kidogo kidogo wao. Afa aminu haulai almukadhibun, hivi wanaaminisha wakadhibishaji hawa, min ahli tilka alqura, miongoni mwa watu wa kivijiji hivyo, wanaaminisha makara Allah, na adhabu ya Mungu, wa tadbirihi alkhafi, na yale mipango yake Allah yaliyokuwa ya siri. Fala yamanu makara Allah, hakuna anayejiona yuko salama na adhabu ya Allah, illa alqaumul alhalikuna, ila watu waliokushaangamia. Wa amma almuwafiquna, ama wale waliowafikishwa, fa innahum yakhafuna makrah, wao siku zote wanaogopa adhabu yake. Fala yakhtaruna, hawaghururiki, bima an'ama bihi au bima un'ima bihi alaihim, kwa kile walichoneemeshewa hakiwaghururi wao. Wa innama, na si vinginevyo wao, yarauna minnatahu, wanaona ile neema yake Allah alaihi aliwaneemesha, wanaiona, fayashkurunahu, na wanatoa shukurani kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah tufikeni hapo, kama kuna swali inshallah tuulize.